Ni kweli kabisa Mungu wetu, Baba yetu mwaminifu, ni kweli kabisa tumeingia nyuani mwako ili kukupa sifa, heshima na tukuzo, maana peke yako ndiwe Mungu unayestahili, e Bwana, kuabudiwa. Peke yako ndiwe Mungu unayestahili kuheshimiwa. Peke yako ndiwe Mungu unayestahili kuinuliwa. Peke yako ndiwe Mungu unayestahili kuabudiwa. Na ndio maana Bwana, jioni ya leo tena Baba, tumeijia madhabahu yako tukiamini ya kwamba wewe ndiwe Mungu unayestahili, e Bwana. Tunainua, e Bwana, sauti zetu mbele za kiti chako Baba, kukushukuru na kukusifu wewe, mfalme wa amani, kwa kuwa ndio unayestahili sifa na heshima, kwa kuwa ndio unayestahili sifa na kuabudiwa, kwa kuwa ndio unayestahili sifa na tukuzo. Maana e Bwana, upendo wako ndio uliotuvuta, Mungu wa mbingu na nchi, ukatuleta tena karibu na wewe, ukatusogeza tena karibu na wewe. Maana umesema katika neno lako, e Bwana, ya kwamba kila tunapoingia nyuani mwako Baba, tuingie nyuani mwako kwa kushukuru. Baba, tuingie nyuani mwako kwa kukuabudu. Baba, tuingie nyuani mwako kwa kulitukuza na kulisifu jina lako. E Mungu, na ndivyo ambavyo Bwana tumetenda siku ya leo. Mungu wa mbingu na nchi, tumeijia madhabahu yako tena, tumekuja Bwana kama tulivyo, ya kwamba Mungu tunahitaji Mungu kukutana na wewe, tunahitaji kukutana na wewe Mfalme, tunahitaji kukutana na wewe Bwana, tunahitaji kukutana na wewe Jehova, tunahitaji kukutana na wewe Mesia, tunahitaji kukutana na wewe Mungu mwenye nguvu, tunahitaji kukutana na wewe Mungu mwenye neema. Baba, kwa njia ya kukuabudu Baba, tukutane na wewe kwa njia ya sifa Baba, tukutane na wewe kwa njia ya sadaka Baba, tukutane na wewe kwa njia ya neno Baba, tukutane na wewe kwa njia ya kuabudu, tukutane na wewe Baba kwa njia, e Bwana, ya maombi na maombezi, tunatamani tukutane na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na zaidi ya yote Bwana, tunaposogea mbele za kiti chako, tunapokitazama kiti chako, tunaiona damu yako ya thamani, tunaona damu yako ya agano jipya ambayo Bwana imetupatanisha tena, ambayo inaweza kutupatanisha tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. E Baba, kwa damu yako ya thamani tunaomba uturehemu na kutusafisha, tunaomba uturehemu na kututakasa, tunaomba uturehemu e Bwana, maana kwa njia ya matendo Baba tumefarakana na njia zako. E Mungu, kwa njia ya mawazo tumefarakana na hekima yako. E Bwana, kwa njia ya maneno ambayo Bwana katika wingi wa maneno umesema pakosi uovu. Baba, kwa njia ya maneno tumefarakana na njia zako, hivyo tunaomba toba na rehema, utusamehe Bwana na kuturehemu, utuoshe kwa damu yako ya thamani, maana umesema kwa damu yako waweza kutupatanisha tena Baba na nafsi yako Mungu uliye hai. Tunatamani